Wanasema kitu kizuri siku zote kinajiuza chenyewe, lakini kibaya chajitembeza. Afro East ya Harmonize huenda ndiyo albamu bora sana kwa mwaka 2020 kwa sababu jinsi ilivyotoka na watu walivyotokea mle ndani ya tukio zima kupitia pale ukumbi wa Mlimani City Dar es Salaam. Hii imebeba historia kubwa kwa Harmonize, lakini pia kwa muziki wa Bongo. Ikumbukwe kwamba Diamond Platnumz kupitia maneno yake yeye alinakiliwa akisema kwamba Tanzania hatuna ukumbi ambao unaweza ukatengeneza jukwaa ambalo litaleta features za tofauti ukilinganisha na majukwaa ambayo yapo nje ya Bongo. Wakaenda far away wakafananisha na Arena ambayo imejengwa kule Rwanda, lakini pia hicho kitu kikawa kisababishi cha Diamond kulaunch out albamu yake ya A Boy from Tandale ambayo alienda kuifanyia kule nchini Kenya. Turudi Bongo ambako jana tarehe 14 Harmonize aliamua kulaunch out albamu yake ya kwanza katika historia ya maisha yake ya muziki ambayo ilifahamika kama Afro East. Tunafahamu ulikuwa usiku mzuri sana kwa sababu moja kati ya matukio yalianza kupendezesha pale ukumbini ni zile red carpet mbili, ya kuanzia nje na ile ya ndani, ambayo ilikuwa ni kwa wadhamini ambao ni TV zilikuwa invited, ndizo zilizoweza kupata bahati ya kufika red carpet ya pili. Sio kesi, kesi ni kwamba Harmonize kiukweli aliamua kuwekeza sana. Jukwaa lilikuwa la mvuto na lilikuwa la kihistoria. Huenda hili ndilo jukwaa zuri zaidi kutumika hapa Bongo na kufanyika ndani ya ukumbi wa Mlimani City hapa hapa Dar es Salaam. Cha kwanza lilikuwa na mionekano zaidi ya 18 kwa sababu kila msanii aliyopanda kuperform lilikuwa lina muonekano tofauti, lakini Harmonize pia yeye kila ngoma alipoenda kuperform, kuintroduce pale mbele ya ndani ya albamu yake inayopatikana ndani ya album, pia lilikuwa lina muonekano wa tofauti zaidi. Kwa hiyo Harmonize alijaribu kujikita katika ubunifu, lakini pia kutumia mazingira yetu haya haya ya Tanzania kuyaboresha zaidi ili kuweza kuleta utofauti zaidi. Moja kati ya tukio ambalo lilikuwa la kuvutia ni ile stage anashuka nayo Harmonize kutoka juu mpaka kumfikisha ile level ya stage ya kawaida. Hichi kitu kilikuwa cha ajabu sana kwa sababu imekuwa ni muda mrefu hatujaona vitu kama hivi vikifanyika. Lakini je, umeshawahi kujiuliza media zilikuwa wapi kuripoti tukio, na watu wengine pia maceleb hapa Bongo walikuwepo wapi kuripoti hili tukio pale lilipokuwa linatokea on time? Tunafahamu waandishi wa habari wanatakiwa kuwa on time ili kuweza kuripoti kile kilichotokea zaidi. Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB na Wasafi TV FM pia yeye siku ya jana alikuwa busy na mambo mengine ikiwemo corona, kwa sababu ndivyo vitu ambavyo tuliviona akivipost katika Instagram page yake. Lakini Wasafi TV na Wasafi FM pia walikuwa kimya, ingawa huwa wanacheza baadhi ya ngoma za Harmonize pale anapokuwa ametoa kazi mpya, basi huwa anazipost na kuzisupport pia. Lakini kwa jana walikuwa kimya kingi sana. Dakika kadhaa zilizopita, Diamond Platnumz kupitia Instagram page yake, yeye amekuwa wa kwanza kutoka ile family ya WCB kupost album cover ya Harmonize Afro East, kisha kuandika maneno ya watu waende kwenye social platform kuidownloads, lakini pia kuisikiliza albamu mpya ya Harmonize. Hii imekuwa furaha kwa wapenzi wengi wa muziki wa hapa Bongo, wakachukulia kwamba huenda Diamond ameamua kumsupport kijana wake kwa sababu huyu ndiye msanii wa kwanza aliyemsign chini ya record label ya Wasafi Classic Baby ama kwa kifupi WCB. Lakini baadaye ikaingiza watu wengine. Mtu wa kwanza kutoka alikuwa ni Richard Mavoko, akifuatiwa na yeye Harmonize ambaye usiku wa jana alikuwa na launch out albamu yake ya kwanza kwenye historia ya maisha yake. Ingawa kwenye muziki Harmonize huenda akawa na historia tofauti na Diamond Platnumz, kwani Diamond ana single track nyingi huku na album moja, lakini Harmonize ana single track nyingi huku akiwa na EP extended play moja ambayo ina collab za kimataifa na watu kama kina Yemi Alade, Burna Boy, Diamond Platnumz na yeye mwenyewe Harmonize akiwa amefanya vizuri katika EP. Lakini jana alifanikiwa kulaunch out albamu yake ya kwanza yenye ngoma takriban 18. Lakini guess what kilichotokea baada ya Diamond Platnumz kuamua kupost cover ya album ya Harmonize? So baada ya kufanya hivyo, inaonekana familia ya WCB nayo imeamka kwa hali ya juu na ya kushangaza zaidi baada ya kuamua tena kulipost kile alichokiposti Diamond. Wengine wamechukua Moja kwa moja caption yote ya Diamond ina maana wamecopy na mkwenda kupaste kwenye Instagram page yao. Aliofanya hivi ni Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz na mtu wa karibu zaidi wa Diamond Platnumz. Ukizingatia matukio mengi sana amekuwa akiyapost, amekuwa akisupport pia watu wengine, lakini this time ameamua pia kumsupport Bwana Harmonize aka Konde Boy. Tunarudi upande wa pili, RJ the DJ, International DJ in TZ kutoka WCB Wasafi ambaye pia ni official DJ wa Bwana Diamond Platnumz, naye amechukua nafasi hiyo hiyo kuweza kupost ile cover ya Harmonize Afro East, lakini pia akimwambia usiku wa jana was almost a move not launch. Hayo maneno yanapatikana kwenye Instagram page ya Billnass Soul, sio kwa Romy Jons, lakini Romy Jons naye amechukua time kuweza kupost kile ambacho ameonyesha kusupport kazi mpya ya Afro East ambayo ni album ya Harmonize. Swali la kujiuliza, hawa watu walikuwepo wapi jana kupost tukio zima, lakini pia hata kumuishi mshikaji kuna maisha mengine. Tunafahamu kila mtu ana maisha yake, na pale ambako Mungu anakusaidia wewe kufanikiwa, basi watu wote watajua umefanikiwa, lakini siku ukidondoka pia watu watafahamu umedondoka, lakini kesho yako watu hawajui wewe utakuwa wapi. Swali, hawa jamaa wote walikuwepo wapi? Huenda tukaendelea kuona posti za familia ya WCB wakiendelea kuposti kwa sababu bosi kubwa Simba ambaye ni Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB na vitu vyote ambavyo viko chini ya Wasafi anavyomiliki yeye, basi huenda ameposti hivyo, tukaona na watu wengine wa karibu zaidi ya Diamond Platnumz wakiendelea kuposti, ingawa walificha. Wengi waliongea mambo mengi. Hapa ndipo misemo ya Kiswahili inapokuja kwamba wanapogombana ndugu, wewe chukua jembe tu, nenda kalime, kafanye shughuli nyingine, huku wao wakipatana, wewe itakuwa aibu kwako kwa sababu ulishaongea na ulishindwa kabisa kuhifadhi maneno. Harmonize ameendelea kuwa humble guy na kuendelea kuposti kazi zake na kuendelea kuwashukuru Watanzania kwa ujumla walivyohusika kwa namna moja ama nyingine kuattend katika tukio zima la launch out ya album ya Afro East yenye ngoma takribani 18. Sasa moja kati pia ya matukio ambayo yametukia humu ndani ni kwamba Harmonize aliomba kurudia ngoma yake ambayo inaitwa Mpaka Kesho ambayo ameifanya yeye mwenyewe, na mtu aliyeomba irudiwe ni Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kwa serikali ya Tanzania, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini sio hiyo ngoma tu iliyorudiwa peke yake, bali na ngoma ya mama. Tunafahamu mama ni mtu muhimu na ni kiungo bora katika familia. Kwa hiyo jana pia waliomba hiyo ngoma irudiwe na ikachezwa zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo hii ikawa heshima kubwa kwa muziki na pia kwa album ya Harmonize aka Konde Boy. WCB, ni vyema kumsapoti mtu mapema anapofanya kazi kama mlivyofanya leo, lakini msichelewe sana. So huenda pia social media za Wasafi TV na Wasafi FM huenda zikapost na kumshukuru Harmonize na kumpa pongezi pia kwa kile alichokifanya cha kulaunch out album yake. Lakini pia shout out kwa Jembe ni Jembe na management nzima ya Harmonize kwa sababu kile walichokifanya ni kikubwa mno. Wengi walifikiri litakuwa tukio moja la kishikaji nini, lakini limekuwa moja kati ya eventi kubwa kufanywa ndani ya mwaka 2020, ukizingatia wao na nguvu zao na kila kitu walichojitoa ndo kimesababisha usiku wa jana kuwa usiku mkubwa ambao kuanzia wiki nzima imeanza mpaka ilipoisha jana, lakini pia leo na kuendelea huenda ndio ikawa tukio kubwa linalozungumzwa zaidi kupitia social platform ama social network zote za hapa Bongo, kuanzia Instagram, Facebook, WhatsApp, Twitter na sehemu nyingine zote ambazo zinahusika kuweka matukio yanayotukia hapa Bongo. My name is CHAPO95 kupitia Hot TV, na kusii jambo moja tu, usiache kulike, kucomment, kushare, kusubscribe ili uweze kujiunga na kuwa mwanafamilia wa kudumu wa familia ya Hot TV. I sign out, enjoy the news.